Afya Dr. Godwin Mollel amezindua rasmi matumizi ya mfumo wa teknolojia inayotumika kuboresha utoaji wa huduma za afya AfyaTech ndani ya mfumo jumuishi wa kidigitali wa afya ngazi ya jamii.
Lakini kwa kweli wapendwa, I say mmenifurahisha sana. Yaani kimsingi nimefurahi. Ni mara ya kwanza kuona kwa kweli imejibiwa swali langu gumu ambalo nilikuwa natafuta tutaoperate vipi vizuri. Asanteni. Na amesema mkuu wa wilaya hapa akasema baada ya nyie kufanya kazi nzuri, nyie watu CHW kufanya kazi nzuri, ikawapelekea Apoteka kuja na mawazo mazuri yaliyoleta hii mambo ambayo yametokea hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Lakini sijui nisemeje, lakini nije tena, nimesikia hapa kakaangu mfamasia, kakaangu wa madawa. Tumezungumzia masuala ya madawa mazuri na mambo mengine, na nakushukuru dadangu kwa kuunganisha hilo. Nilikuwa namuuliza hivi imekaaje hii kitu, ananiambia nyie mnamuidentify mtu mtaani, mnamrufaa kwenda kituoni. Wakati mwingine anaweza akaacha kwenda kituoni akaenda kwenye duka la dawa, lakini akienda kwenye duka la dawa, kwa sababu tayari kuna mfumo, akiingia kule kwa sababu atakuwa registered, bado mtaweza kumtrack kwamba bado hajafika kituoni, si ndio? Alafu mtamfuatilia tena aende wapi? Kituoni. Aise, jipigieni makofi, mna akili sana. Yaani fine, yani asanteni sana, asanteni jamani, nashukuru mpaka sina maneno ya kufanya nini. Yaani ni swali mmetusaidia kujibu swali lingine lililokuwa ni ligumu na ndilo la rais wetu anataka. Lakini kakaangu pia kwa sababu tunazungumzia afya kwa ujumla, tuna umuhimu pia hii mifumo ya afya kusomana mheshimiwa, ni kwamba mfuko wetu wa bima ya afya. Nani yuko wa bima hapa? Nimesikia kuna watu wa bima ya afya. Kuna mtu wa bima ya afya. Mfuko wetu wa bima ya afya unapoteza hela nyingi sana kwa sababu ya mifumo haifanyi nini? Haisomani. Kwa nini? Mgonjwa anaonwa dispensary, anafanya vipimo, alafu anaenda kwenye hospitali, kwenye kituo cha afya, mwisho wa siku anarudiwa vipimo ambavyo havikuwa na sababu kurudiwa, hakuna medical ground ya kuzirudia. Ingekuwa mifumo inasomana, hakukuwa na sababu tena ya kurudia hiyo nani. Anakwenda kwenye kituo cha afya, kwenye hospitali ya wilaya, inarudiwa vitu ambavyo tayari vimefanyika kwenye kituo cha afya ambavyo havina sababu ya kurudiwa na hakuna medical ground. Maana yake bado bima ya afya inafanya nini? Inalipia. Maana yake mkisikia mfuko wetu wa bima ya afya unayumba, unakuwa unabeba mzigo mkubwa, sehemu kubwa ya fedha inatokana pia na vipimo vinavyorudiwa rudiwa bila sababu. Tunakubaliana jamani? Tuko pamoja eh? Tunaelewana vizuri eh? Nataka nijenge hoja muone jinsi tunapopata hasara kwa mifumo kuto kusomana. Lakini leo hapa Kibaha hospitali ya mkoa tuna CT scan. Lakini mtu anaweza akapigwa hospitali ya mkoa hapa CT scan akapelekwa Muhimbili. Akifika Muhimbili hakuna sababu ya kurudia hiyo CT scan, ile ile ya Muhimbili ingetumika, anarudiwa tena. Mnanielewa vizuri? Anarudiwa tena. Sasa hapotezi tu mfuko wa bima ya afya. Kinachotokea ni kwamba kama una bima ya afya, kama ni bima ya afya inarudiwa tena, maanake mfuko wetu unapoteza hela. Mwananchi amepiga CT scan kwenye hospitali ya mkoa akalipa 400,000, akienda Muhimbili bila sababu ya kupiga tena anaambiwa arudie nyingine kwa sababu haionekani kwenye mfumo. Maanake mwananchi analipa 800,000 kwa kitu ambacho angelipa shilingi 400,000. Wangapi wananielewa vizuri? Tuko pamoja eh? Lakini pia mifumo ikisomana kama ambavyo ameeleza dadangu Apoteka, dada Dr. Angel, lakini alivyoeleza mkuu wa wilaya. Kaeleza vizuri mkuu wa wilaya tukiwa kule ndani, na hata sasa hivi nimekusikia ukizungumzia. Leo kwa sababu mifumo inasomeka na mnaweza nyie CHW kugundua watu mapema, maana yake watu wataenda hospitalini kabla ya magonjwa hayajigonjwa lijawa kubwa la kuhitaji gharama kubwa kuutibu. Naeleweka vizuri jamani?
Maana yake hata mama kama mnamuidentify kule chini atawahi hospitali badala ya kuwepo na complication nyingi zitakazohitaji hela nyingi kugharimia. Maana yake mfumo huu utaenda kushusha sana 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 gharama za matibabu kwenye nchi yetu na mzigo wa tiba kwenye nchi na mzigo wa tiba kwa wananchi.
Mradi wa AfyaTech umetekelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, TAMISEMI, Baraza la Famasi, uongozi wa mkoa, halmashauri pamoja na serikali za vijiji. Kupitia mfumo wa AfyaTech tumeweza kuunganisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii, maduka ya dawa na vituo vya afya ili kuhakikisha kwamba huduma inamfikia kila mmoja kwa haraka na kwa ufanisi. Ndugu mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi wa AfyaTech ulifuata hatua muhimu zinazohakikisha ufanisi na ushirikishwaji wa wadau. Kwanza kabisa, utafiti wa awali ulifanyika ili kubaini mahitaji ya jamii na changamoto za afya. Hatua iliyofuatiwa ni utengenezaji wa mfumo chini ya usimamizi na kutumia miongozo ya idara za TEHAMA za Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Utengenezaji wa mfumo huu pia uliwashirikisha watumiaji wa mfumo wakiwemo wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wamiliki wa maduka ya dawa na watoa dawa, vile vile na watoa huduma katika vituo vyetu vya afya. Na mradi huu vile vile ulitumia njia shirikishi ijulikanayo kama Human Centered Design ambayo inahakikisha kwamba kila mtu ana participate, sio kwamba tutaanza mfumo kutokea Dar es Salaam, hapana. Tulishirikisha kila mtu, kila mtumiaji wa mfumo ili kwamba haweze kutumia vizuri kwa sababu yeye mwenyewe ndio ameshiriki katika kuutengeneza. Kwa hiyo mpaka sasa jumla ya watoa huduma katika afya ngazi ya jamii 481 ni sehemu ya mradi wa AfyaTech, na kati yao tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii 240, watoa dawa katika maduka ya dawa 114, pamoja na vituo vya afya ni wahudumu katika vituo vya afya 127. Kwa hiyo wote hao walijengewa uwezo kwa kupatiwa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa AfyaTech na vile vile walipatiwa simu janja kama vitendea kazi. Utekelezaji wa mradi ulianza kwa waja kusajili kaya na wanakaya wa halmashauri ya Kibaha na Kibaha mji, ukifuatiwa na matembeleo ya wanakaya kwa makundi lengwa kama ambayo nimeyataja hapo mwanzo, yani mama wajawazito, waliojifungua, watoto chini ya miaka 5 pamoja na vijana rika balehe. Matembeleo haya yalifanyika kupitia miongozo ya Wizara ya Afya yakilenga katika kutoa elimu ya afya, kuchunguza afya na kutoa rufaa kwenda vituo vya huduma za afya kwa waliogundulika kuwa na dalili za hatari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pia watoa dawa katika maduka ya dawa waliwezeshwa kutumia mfumo wa AfyaTech kwa ajili ya kuhudumia wateja wao, kuwapa dawa na bidhaa nyingine, lakini vile vile kutoa rufaa kwenda katika vituo vya afya. Matumizi ya mfumo wa AfyaTech katika ngazi ya kituo yalilenga kupokea na kutoa mrejesho wa rufaa ambazo zimetolewa na waja pamoja na maduka ya dawa. Hata hivyo, utoaji wa huduma katika vituo vya afya kwa wale waliopatiwa rufaa uliendelea kwa kutumia mifumo iliyopo katika vituo husika. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji wa mradi wa AfyaTech, waja wamewezeshwa kwa kupata posho ya kila mwezi. Mradi pia umewezesha watumiaji wote wa mfumo kupata bando na muda wa maongezi ili kuweza kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na furaha kubwa, napenda kuchukua fursa hii kuzungumza nanyi kuhusu mafanikio makubwa yaliyopatikana kupitia mradi wa AfyaTech katika kipindi chote cha mradi. Mafanikio hayo ni pamoja na kupitia waja tumeweza kusajili kaya 74,658. Hii ni asilimia 73 ya kaya zote zilizopo katika Kibaha na Kibaha mji na Kibaha wilaya. Na tayari zina wanakaya ambao wamesajiliwa takriban 283,000 na tayari wapo katika mfumo wa AfyaTech ambao sasa hivi unaenda kuingia UCS. Na zoezi la usajili ni zoezi ambazo ni endelevu kwa sababu kila siku watu wanahama. Kwa jinsi watu watakapokuwa wanahama, watu wengine wanazaliwa, hii registration au usajili utaendelea kuwa unafanyika kila siku. Lakini vile vile jumla ya matembeleo yaliyofanyika yalikuwa ni 779,400, na kati ya haya matembeleo 686,000 yamefanyika na waja kwenye kutembelea kaya.
Na vile vile matembeleo 93,400 yalifanyika kwa wale waliotembelea katika maduka ya dawa muhimu kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa jina naitwa Bwana Steven Bwire. Mimi ni mtoa dawa katika duka la dawa lililopo Mlandizi. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mfumo. Huu mfumo ni kwa ajili ya tunazindua rasmi kwa ajili ya kutoa huduma kwenye jamii. Sasa tutatumiaje huu mfumo? Kwamba jamii itakapokuwa ikija kwenye maduka yetu ya kutoa dawa, ni kwamba ile jamii tayari kule inakoishi itakuwa tayari iko kwenye usajili ambao majina yao yameshaingizwa kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama duka la dawa tunachofanya, unaingia kwenye mfumo, unaangalia jina lake, sehemu anakotokea. Kama ni mtoto, unaangalia changamoto ambazo kwanza unamsikiliza mzazi aliyeleta yule mtoto, alafu unaangalia changamoto ya yule mtoto kwa kutumia mfumo. Ule mfumo unakuwa unakuongoza moja kwa moja kulingana na lile tatizo lake kwamba unamtibu vipi. Na unapofika mahala unakwambia kwamba huyu mtoto apewe dawa fulani, na kulingana na tatizo lake mfumo utakwambia kabisa hii ni dalili ya hatari kwa huyu mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja pale mfumo unakuongoza kwamba mpe dawa fulani, lakini vile vile mpe rufaa kwenda kwenye kituo cha afya. Ndio faida ya mfumo ambao tunaipata. Lakini sio mtoto tu, huu mfumo wenyewe una makundi maalum ambayo inaenda naye. Ni mtoto chini ya miaka 5, mama mjamzito na mama baada ya kujifungua. Kwa nini umelenga hawa watu? Ni kwamba tunaona kwamba mama wajawazito wengi sana unakuta hawahudhurii kliniki. Kwa hiyo ule ujauzito wake hata unapokuwa na matatizo unakuta hawezi kugundua kwa haraka kwamba ile dalili aliyokuwa nayo ni hatari. Kwa hiyo sasa kwa kutumia mfumo huku kwenye jamii huwa kuna watu maalum ambao wanaitwa waja au wahudumu wa afya ya jamii majumbani. Sasa wale unakuta wanamtembelea yule mama, wakishamtembelea wanamwelekeza aidha kama ni anahitaji huduma ya haraka wanamwelekeza kwenye duka la dawa. Sisi kwenye duka la dawa pia tukifika pale kuna sehemu yetu ambayo tunafanya na sisi tunamtuma kwenda kwenye kituo cha afya. Lengo ni kupunguza vifo vya mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na mama baada ya kujifungua.